Habari kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend na kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni habari ambayo inamhusu mwanadada mrembo Official Lynn. Sasa leo kaweza kufanya kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, then watu wakaunganisha hicho kitu na kuvunjika kwa penzi la Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch. Sasa stori kamili iko hivi. Kwanza, kwa wale ambao hawamfahamu mwanadada Official Lynn, ni mwanadada ambaye alishawahi kutoka kimapenzi na Diamond. Vile vile ana historia ndefu kidogo na Diamond. Walishawahi kufanya vitu vingi sana na Diamond. Anakuambia kwamba ni jamaa ambaye wa kwanza kabisa kumtoa kwao na kuja kumpangia Masaki. Yani Diamond ndo mwanaume wa kwanza kwenda kumtoa kwao Official Lynn na kuja kumpangia Masaki. Lakini vile vile Diamond Platnumz ndo mwanaume wa kwanza ambaye alishawahi kwenda kwao Official Lynn na kujitambulisha na kwenda kumchumbia. Kipindi kile wapo na Zarina Hassan Zari Boss Lady. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba Diamond kipindi yupo na Zari, licha tu ya kwamba alikuwa anatoka na Hamisa, vile vile alishawahi kwenda kwao Official Lynn na kumchumbia, au sio? Sasa tuachane na hayo. Hayo ni mambo ya zamani sana, ishapita. Story ambayo kwa sasa hivi ilionekana kutrend kuhusiana na huyu mdada ni kwamba kuna nyumba ambayo Official Lynn alikuwa anakaa na wote tulikuwa tunaifahamu. Alikuwa anapenda sana kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kwenye Insta story kuonesha ufahari wake bwana, au sio? Kwa sababu kuna watu ambao wanaamini kwamba Official Lynn hadi sasa hivi bado anatoka na Diamond. Kwa hiyo wakimwona kwenye nyumba kali wanaamini kwamba Diamond ndo kampangishia. Wakimwona na gari kali wanaamini kwamba Diamond Platnumz ndo kamnunulia. Wakimwona na kitu chochote cha thamani wanaamini kwamba Diamond ndo kahusika. Sasa Official Lynn alikuwa anapenda kuposti ile nyumba yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, show off na nini, kuonesha kwamba maisha yake si ya kizembe, si ya kitoto. Sasa hivi ikaja ikasemekana kwamba ile nyumba Official Lynn kafukuzwa, alikuwa hana kodi, yani mpunga yani umepelea, au sio? Nikisema mpunga namaanisha pesa kwa Official Lynn ilipelea. Sasa kuna dalali mmoja ambaye alimpangisha Official Lynn kwenye ile nyumba, akaonekana anaongea maneno fulani hivi ya shombo kwa Official Lynn. Sasa tumsikilize kwanza dalali, alafu tuje tuangalie Official Lynn leo kaweza kufanya nini. Kaweza kufanya kitu ambacho ni cha ajabu sana. Tumsikilize dalali aliyempangisha ile nyumba ya mara ya kwanza, ambapo anadai kwamba alifukuzwa kwa sababu pesa ilipelea, yani alikuwa hana pesa ya kodi, au sio?
Huyu bwana alihama hapa kidogo. Unajua bwana, vitu vina watu wake. Kuna watu wenye mizigo na wanaweza kukaa kitu. Sasa mtu unategemea wanaume unaongwa ongwa, unakuja kukaa nyumba ambayo una hata madhumuni nayo. Sababu hiki kitu hichi bwana kinakaliwa na watu wenye mzigo. Kama una mzigo unategemea vya kuongwa, mwisho wa siku unapigwa chini. Watu wenye hela jamani, muje. Kitu kama hichi hapa hichi sitting room, oh, sijui video vix, sijui nani, mimi sitaki sababu hela hamuna. Mimi nataka watu wenye hela. Hili jiko sasa kachafua huyu. Huyu mpangaji alikuwa sio mstaarabu bwana. Okay. Huyu bwana alihama hapa kidogo.
Sasa kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo dalali, design kama anasema kwamba kwanza aliyekuwa anakaa humu mchafu, au sio? Hana pesa, anategemea pesa sijui za wanaume, sijui mdangaji na nini, kwa sababu kuna watu ambao wanadai kwamba Official Lynn bwana anadanga, au sio? Na anategemea pesa za wanaume na nini, kutokana na zile ruti zake zile ambazo waga anaziposti. Unakuta leo yuko Dubai, Nigeria, wapi Marekani. Watu wakasema he, Official Lynn huyu anadanga huyu, au sio? Lakini yote na yote hamna mtu ambaye anajua maisha ya Official Lynn. Sasa baada ya kuona kwamba story inakuwa kubwa, kwamba ni kweli kabisa ile nyumba kahama, na dalali anasema kwamba Official Lynn kahama kwa sababu hana pesa ya kupangisha mle, Official Lynn akaona sio kesi. Ameamua kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram video ambayo inaonyesha mjengo wake mpya. Ni mkali hatari, ni mkali balaa, au sio? Mimi ni sio mwongeaji sana, angalia mjengo wake mpya ulivyo. Ni mjengo fulani hivi ambao ni amazing, mjengo fulani hivi ambao ni mkali sana, mjengo fulani hivi ambao ni wa heshima. Sasa Official Lynn hiki kitendo amekifanya kuwakomesha wale watu ambao wanadhani kwamba yeye amehama pale kwa sababu ya kodi, kwa sababu ile nyumba ambayo alikuwepo awali Na hii nyumba ambayo kwa sasa hivi yupo ni nyumba ambazo zina klasi mbili tofauti kabisa, au sio? Ya, ile nyumba ya kwanza inaonekana ni ya low quality ukilinganisha na hii ambayo yupo. Inaonekana kabisa kwamba hii nyumba ambayo kahamia sasa hivi ni nyumba ambayo ina mkwanja mrefu sana. Kodi yake huwezi ukalinganisha na ile nyumba ambayo alikuwa pale awali. Nimeweza kupita kwenye comment baada ya kupost hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwenye comment huku naona watu wanashusha, wanampa hongera, lakini pia wanashukuru kwa sababu wale timu Official Lin walikuwa wameanza kupata kidogo hofu, au sio? Kwamba sasa inakuwaje bwana, ya mtu ambaye tunamkubali ameweza kufukuzwa. Si unajua tena Tanzania kuna timu nyingi sana. Kuna timu Hamisa, timu sijui TANASHA, timu sijui timu nani, timu nyingi sana. Sasa walikuwa wameanza kupata hofu. Kuna wengine ambao wanadai kwamba Official Lin ameamua kufanya vile, yani ameenda kuazima, yani pale alipo labda yupo kwa rafiki yake au kwa mpenzi wake, ameenda kuazima nyumba kali, alafu then akarekodi, alafu akaja akatuma kwenye ukurasa wake wa Instagram ili kuaminisha watu kwamba alipo anaishi maisha fulani classic, kumbe wapi, au sio? Unajua tena hapa Tanzania ukifanya kitu kizuri ni zero, ukifanya kitu kibaya ni zero, ukifanya nini watu watakusema tu, ukifanya nini watu wataongea tu. Kwa hiyo licha kwamba mwanadada Official Lin kaweza kupost hiyo nyumba kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini kuna watu still bado wanasema kwamba wapi wewe umeenda kuazima tu nyumba ili uoneshe show off na nini zako, mwisho wa siku utoke hapo uende uchochoroni kwako, au sio? Lakini yote na yote hamna mtu ambaye anajua maisha ya Official Lin. Kuna wengine ambao wanadai kwamba Official Lin bwana akaenda kupangishiwa kwenye huo mjengo ambao yupo, ni Diamond Platnumz ndio yupo nyuma yake, na watu wanadai kwamba Official Lin inawezekana sasa hivi anaanza kumchuna vizuri Diamond Platnumz kwa sababu TANASHA Donna hayupo tena, au sio? Watu wanasema hivyo bwana. Watu wanasema kwamba hiyo nyumba ambayo Official Lin anakaa, kuna mkono wa Diamond pale, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini hadi leo kwamba Official Lin bado anatoka kimapenzi na Diamond. Yaani kuna watu ambao wanaamini hivyo kabisa kwamba Official Lin bado anatoka na Diamond. Sasa wanadai kwamba hiyo nyumba ambayo Official Lin bwana ameenda kukaa, mbona Diamond hapo anahusika bwana, au sio? Ni maneno ya watu hayo jamani, sio maneno yangu. Wanadai kwamba hapo Diamond anahusika hapo, yani ameamua kumpangishia side chick wake katika eneo fulani hivi ambalo ni amazing. Si anaenda kulala kule msanii mkubwa Afrika alafu analala kwenye nyumba za uchochoroni. Kwao ameenda kumpangishia sehemu fulani hivi Masaki huko, si ndivyo? Kwa sababu hapo inaonyesha yuko Masaki, yani hiyo nyumba iko Masaki. Ni nyumba ambayo kidogo ni classic sana, classic yani si kidogo, ni classic yani, au sio? Yeah, sasa wanasema kwamba Diamond ikahusika pale. Lakini yote na yote tusubirie tuone, kwa sababu Official Lin anadai kwamba yeye mwenyewe anajiweza na maisha mazuri na nini, anaishi na familia yake yote. Ukiangalia anasema anaishi na ndugu zake wote ambao ni wa familia moja, au sio? Kwa hiyo anahitaji nyumba ambayo ni kubwa ya kuishi mle. So unajua tena watu wakiwa ni ndugu alafu wanaishi pamoja, manake wanahitajika kuwa katika nyumba kubwa, au sio? Kwa Official Lin anasema kwamba anafanya kazi zake nini, biashara zake zinamuingizia pesa, analipia kodi ya nyumba, maisha mengine yanaendelea. Kwa wale ambao wanadai kwamba oh bwana umedanga sijui ni nini sijui nini, anadai hizo mishe ni za uongo, au sio? Mimi ni sio mwongeaji sana nikakuchosha, ni habari ambayo nimeona nikusanue kwa sababu Official Lin ikaweza kujibu mapigo bwana. Kwa wale ambao wanadai kwamba nini nyumba yake aliyokuwa anaishi mwanzo amefukuzwa na nini. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.